Habari ndugu zangu wapendwa, leo nataka tuzungumzie namna ya kutumia flash yako kama RAM, Random Access Memory. Kama kompyuta yako ina RAM ndogo, unataka uongeze, unataka iwe nyepesi sana, basi unaweza ukatumia flash pia kuiongezea ili iwe nyepesi zaidi. Hapa kuna vitu ambavyo tunataka tuviangalie kwanza. Kwanza tunataka tuangalie operating system yako ambayo ni OC, na kitu kingine tuangalie bit ambayo ni binary digit. Unapo install OC na binary digit vitu vinavyoendana, ambayo kwenye binary digit kuna 32, halafu kuna 64, kuna 64 bit hizi hapa mbili. Hii ni kubwa zaidi kuliko ya hii. Nadhani kwenye tutorial mbalimbali tumepitia, tumeangalia, tumeona namna jinsi inavyokuwa inatofautiana hizi. Hii ni nyepesi kuliko hii hapa. Kwa hiyo kwenye biti hizi mbili, hii hapa 64 yenyewe inaweza ukaweka RAM zaidi ya mpaka 128 GB RAM, lakini 32 bit mwisho ni RAM 4 tu. Hii hapa. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapa mimi natumia 64 hii, natumia 64 bit ambayo ndio operating system yangu. Sasa basi nakuja kama ni 64, mimi naweza nikatumia zaidi ya RAM 4. Naweka flash yangu hapa ambayo nataka niiweke kama RAM. Chomeka hapa, itasoma hapa, nadhani imeshasoma hapo. Baada ya hapo nitaingia hapa, yenyewe ndio hii hapa, ina vitu vyangu, lakini hivi vitu huwezi tu wala usivifute. Vitu naendelea kuvitumia, ila unapoweka kuwa kama RAM hivi vitu huvitumii kwanza mpaka uhakikishe umeshamaliza kutumia kama RAM na itoka nje kama RAM. Kwa hiyo baada ya hapa ni hii hapa officialchully, nita right click, nitakuja properties, nitakuja hapa, nitakuja read boost, nitakuja hapa use this device hapa. Hapa sasa nitaweka nataka niweke ngapi. Kwa mfano hapa nataka niweke hii yote niitumie kwa sababu inaniruhusu mpaka nitumie RAM, 128. Kwa hiyo naweza nikaenda nikaipunguza nikaweka RAM 10, RAM ngapi, 9, RAM ngapi. Huwa mimi nataka niitumie yote hii hapa. Nitakapomaliza hapa nita apply. Nitakapo apply hapa nadhani umeiona hii hapa imejaa. Sasa hapa naitumia kama nini? Kama RAM, nafanya mambo yangu kama RAM. Hii memory hii nani flash usiichomoe mpaka uhakikishe umeitoa. Usiichomoe au usireject. Yaani usi remove kwenye kompyuta yako, usi reject, unaweza ukaiua flash kabisa, japo inatokea kwa nadra sana, sio kwa mara kwa mara. Ukitaka kuitoa hii kutumia kwa matumizi ya kawaida, unakuja tena right click, au kisha tumaliza tayari kazi yako, unakuja right click, unakuja tena properties, then unakuja hapa read boost, una hapa unakataa do not use this device, kwa unakataa hapa, alafu una apply. Hiyo kisha apply inarudi kama kawaida. Hapa inakuwa ni memory ya RAM na nani, hii inakuwa flash ya kawaida tu unatumia kwenye bidhaa nani zako. Hii ndivyo namna ya kutumia flash yako kama RAM kwenye kompyuta. Asante.